MC, ongera ndugu yangu kwa good news bana, hatimaye umekuwa baba.
Kabisa bwana, nashukuru sana bro. Asante sana bwana, finally imefika.
Naona uliamua kuwa kimya kimya kwa sababu tunakujua MC bana, siku zote vitu vizuri vizuri wao unatuandaa mapema, lakini sio kwenye hili.
Kabisa, unajua kwenye hili mimi nimetamani niwe kama mzee wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ni mmoja kati ya marais Afrika ambao wanaongoza kwa kuzingatia mila na tamaduni za sehemu husika, yaani za hapo hapo, kama vile ambavyo corona ameshughulikia kwa mambo ya kujifukiza na nini na nini. Umeona? Sasa mimi niliamua, nilijua kwamba katika mila zetu Afrika swala la ujauzito sio swala la matangazo, sio swala la matangazo kwa sababu sio kila mtu anajaliwa. Kwa hivyo mwanzoni kupata alafu kuanza kuweka na nini na nini na nini ni kama kuwakoga watu. Kwa hivyo niliamua ya kwamba baada ya mke wangu kupata ujauzito, kwanza namshukuru Mungu, basi nakuwa na nafasi ya kusubiria hiyo siku, lakini sio kuweka kuposti na nini na nini. Yeah. Wakati mwingine unapopata kitu kizuri, moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukufikisha mbali ni kama utajifunza ku shut your mouth. Yes.
Kwa hiyo ni mtoto gani?
Ni mtoto wa kike, ni mtoto wa kike.
Mtoto wa
Ehe, ni msichana mrembo mzuri, anaitwa Elfina.
Okay, jina zuri sana, zuri kama alivyo mzuri yeye pia, kama ambavyo umesema.
Yes, na jina hilo ni nusu ya majina yetu, yaani ni jina ni nusu ya jina Emmanuel ambayo tumechukua E na L ya mwanzo na ya mwisho, alafu na Philomena tumechukua ile PHI ya mwanzo, ile C pamoja na na ya mwishoni.
Okay.
Kwa hiyo tukaita tukaita Elfina. Kwa hivyo mtoto ni nusu ya mimi na nusu ya mamake.
Elfina. Kwa hiyo umetengeneza jina jipya kabisa.
Yes, tunatengeneza jina jipya kabisa.
Ndio maana unaitwa MC wa taifa, akili nyingi.
Kabisa. Sasa tunamleta mtoto wa taifa.
Kwa hiyo wanaendeleaje mama na mtoto?
Yes, mama na mtoto wanaendelea vizuri, they're very happy, na imeongeza pia mimi hata bidii yangu ya kufanya kazi, imeongeza pia hata bidii yangu ya kudream, imeongeza pia yale majukumu sasa kufeel, lakini pia hata unapopata shilingi 100, 200, 300, unawapia komisa kwamba ile hela unaipata ni kwa ajili ya nyie watatu, au kazi yote unaoifanya na unakuwa very sensitive kwa sababu unajua unafanya kwa nyie watatu. Lakini pia najiona nawajibika kuwalinda, na ndio maana napoona mtu yeyote ambaye anamdhulumu mke wangu au mtu yeyote ambaye anafanya kitu chochote kibaya kwa mwanangu, hata kama hawezi kufanya kitu chochote, napata ile nguvu ambayo nilikuwa naiona zamani. Kama mbwa alikuwa na vitoto vyake, ukaifaa kama unakimbilia watoto wake, mtu anapokuja kwa hasira ya. Kwa hivyo this time ya na mimi nimejiona kwamba chochote ambacho kitasema kwa mke wangu au kwa mwanangu, kuna namna fulani ambayo huwa natokea wazi wazi na kufanya. So ni kitu kizuri sana.
Huyu ni mtoto wako wangapi jumla? Maana nafahamu una mtoto mwingine, si ndio?
Yeah. Huyu ni mtoto wangu wa tatu.
Watatu. Okay. Aha.
Yeah.
Kunafahamu kuna msichana mmoja na mwingine?
Na mwingine msichana mwingine mmoja.
Okay. Kwa hiyo tatu jumla.
Alafu yeah.
Wa kike wote.
Yes, lakini yeah, watoto, lakini huyu kwenye ndoa huyu ndio.
Kwenye ndoa ndo wa kwanza huyu.
Yes.
Nimeona umekuwa mkali kidogo, sijakuzoea bwana Pilipili wewe kwenye yani nimeona MC Pilipili wa tofauti bwana. Kuna mtu mmoja amekuchafua kweli kweli kusema kwamba yeye ndio ambaye amekupeni dawa ya ambayo imemsaidia shemeji apate mtoto.
Yeah.
Hebu tueleze kuhusiana na huyu jamaa na nini ambacho amesema.
Yeah, kwenye hizi page za sasa hivi kuna hizi page ambazo watu wanainukia, wanakuwa wanasema kwamba wanatoa dawa za kusaidia watu kuweza kupata ujauzito au watoto na nini. Ziko nyingi tofauti tofauti, na of course kuwataja, lakini mwanzoni wali approach kama miezi kadhaa iliyopita kwamba bwana tunaweza tukafanya, na mimi niliamua kwa sababu ya mambo ya corona pamoja na kuamua kufanya samaki fresh fish, lakini niliamua kwa dhati pia kuitumia page yangu kuniingizia. Unajua, badala ya kuwa na page tu ya Instagram ambayo ina watu milioni 4, milioni 5, na kwamba hamna chochote unachouza, lakini pia kitu pekee ambacho utapata kama certification Ni kama utapata likes nyingi, lakini kama utapata likes nyingi hamna kitu kimeingia mfukoni na haina maana. So nimeona wako watu wengi kama kina Davido na watu kama kina Ronaldo ambao wanaposti tangazo fulani na wanaingiza. So niliona kwamba tunaweza kuanza kidogo kidogo. So nilianza kupokea baadhi ya watu ambao wana matangazo na posti na charge kwa muda fulani na posti hivyo. Kwa hiyo alipokuja huyu dada akaniambia, bwana, mimi nataka kwa ajili ya mambo ya uzazi, utanipostia mambo ya uzazi. Na wakati anakuja mimi mke wangu alikuwa tayari mjamzito, umeona? Ya, na nimeanza kuposti na nini na nini na nini, naongea makotani, huyo mtoto atumie. Nikamwambia no, sisi tuko fresh, tuko poa, yani tuko fresh na sisi kwa kweli tumejiweka kwenye kumtegemea Mungu na tumewekeza kwenye kumtegemea Mungu. Sasa na mkango pale ujauzito umeendelea fresh na nini, baada ya kuona ya kwamba amejifungua juzi na kuona kwamba imepik, watu wengi wamefurahia, watu wengi wameappreciate, akaanza kutumia hiyo sasa kama kana kwamba anafurahia kwa sababu message, nimefurahi sana yani hapa nilipo nataka kuanguka, nimefurahi sana. Sasa baadaye naona kuna akaunti moja inaanza na D nini nini, inaposti inaandika nani hiyo hiyo, na inaposti kwamba yeye ni moto, mimi ni moto, mimi ni dokta. Baadaye kwenye nani yake hiyo, mara ameposti picha ya mtoto mwingine ambaye sio mtoto wangu, hapo anasema mimi ni bibi ya taifa, anamsifia yule mtoto, anasema Pilipili njoo tumpe mtoto huyu jina. Na watu ambao wako tofauti tofauti tofauti, Mwanza huko, Kigoma, Geita na sehemu tofauti tofauti, they think kwamba yule ndio mtoto. Lakini pia akachukua picha ya mke wangu na yeye akaiposti, akawa mjamzito, kumpongeza na kusema kwamba kweli yeye ndo ametoa dawa, na watu hadi wa chini pale wanamfuata, wewe kiboko kweli umefanya hivi, na nashukuru. Lakini pia tukaenda mbali zaidi, kuna mtu hata akachati naye kwenye inbox, na hata yeye mwenyewe aliposti, na ukiangalia hizo video mimi hizo picha nimeposti, wanachat naye, anachat na mtu kwenye WhatsApp, anamtumia kabisa picha, ona hata huyu, na nikiangalia vile ni picha ya mke wangu ambayo tumepiga juzi hapo kwenye nani yake, alikuwa na ujauzito na nguo zake za na yule mtu anampongeza, anamwambia tuma hela, tuma hela, na anachukua karibu 300,000, 500,000, unielewa?
Yeah. I see. Oh.
Sasa mimi kabla nilishamsikia kwamba kwa baadhi ya mastaa ambao tunamposti yeye kwa siri anatangazia watu, mtu ambaye anapiga simu labda kutoka Mwanza au kutoka wapi, anamwambia unaona hata MC fulani ameniposti, watoto wake wale mimi ndio nimetoa dawa. Umeona kuna jamaa mmoja pia ambaye ni comedian, ni mchungaji naye nani Masanja na anaposti, yeye pia naye nimempa dawa. Unaona? Kwa nini kwa baada ya kusikia ya huyu kwa nini ananania anazingua?
Oh.
So mwanzoni kwa wondi kwamba bwana huyu achana naye, huyu anaonekana msanii hivi na hivi. Lakini mimi nilielewa kwamba huyu bwana namchukulia hivi na hivi nini. Lakini jana na juzi nimeona ameendelea. Na mimi leo kwa kweli hasira zangu ziliwaka, kwa sababu mimi of course Pilipili ni brand, lakini yule ni mke wangu, yule ni mtoto wangu, amewaposti, anaposti hapa, anawaambia kwamba yeye ndo ametoa dawa, wakati mimi mpaka mke wangu anajifungua nilikuwa niko kwenye mfungo wa siku 20 za maombi.
Okay.
Umeona? Yaani mimi nikiwa namuomba Mungu siku 20 za maombi, iko jambo ambalo naliombea na ajifungua salama na akajifungua salama, na tunaona hiyo ni kazi ya Mungu.
Ajifungue salama.
Ghafla anatokea mtu anasema yeye ndo kasababisha. Umeona? Kwa hiyo so ilikuwa ni kitu ambacho kilinishika sana, na ni kwa sababu pia mashabiki wangu wengi ambao walikuwa wanapiga simu, mashabiki wangu wengi wananitafuta kutoka sehemu tofauti tofauti. Bwana vipi hiyo? Anasemaje nimetuma hela yangu, mara apokee simu, mara fanye hata leo hii nimepigiwa na mmoja ambaye yuko nani, wizara moja yuko Mwanza.
Oh.
Hata mimi nimetuma 200,000 300,000 jana. Sasa hivi simpati.
Aya.
Vipi wewe una taarifa zake? Akasema sina taarifa zake. Sasa mimi nilishamuona na baada ya kumuona akawa amesema bwana kweli mimi sijafanya hivyo na sijatoa, na akaposti kwamba kukanusha, na ameposti kwamba huyu anajua sijampa dawa kweli, ameposti hiyo kukanusha sawa. Lakini mimi nimeamua niende mbali zaidi. Kwa niko kwenye kufanya mazungumzo na wakili wangu Mr. Ibra Kambore kuweza kuangalia namna gani ambayo tunaweza tukamfungulia mashtaka ili iwe fundisho ya namna ambavyo watu wanaweza wakatumia brand ya mtu, na mtu ajue kwamba brand ni kitu kingine ambacho kina thamani.
Kweli.
Umeona, na ndio maana hata hao wengine ambao wameshawapa dawa, tuseme mara tuchukulie sawa, dawa zake zinafanya kazi, hao wengine si Mama John labda wa Mabwepande ambaye amempa dawa na akazaa, kwa nini ndo amposti posti sana? Kwa nini anatumia sisi ambao hajatupa hata dawa? Ni kwa sababu sisi tuna brand. Sasa ajue thamani ya hiyo brand. Kwa hiyo tunaamua kwamba tumpeleke kwenye vyombo vya sheria ili aweze kujua umuhimu, lakini pia iwe fundisho kwa watu wengine ambao wanatumia majina ya mastaa, picha za mastaa. Sasa hivi watu wengi sana kwa wanapoposti kwenye mambo ya matangazo na nini, wanatumia watu ambao ni mastaa, watu ambao tayari wameshatengenezea majina yao kwa ajili ya kucatch up, na hicho ni kitu ambacho kinaweza kukarudisha nyuma sana sana kama watu makini.
Utakuwa umefanya jambo jema, kwa sababu kuna mtu mmoja anaishi Marekani alinilalamikia mimi pia. Amina alitoa malalamiko, anasema aliona tangazo haya waganga hawa. Oh, yes, alikuwa na shida gani?
Yeah.
Huyu jamaa kumbe tapeli tu, alikuwa anamuomba hela, sasa hivi anamtishia kwamba nitakuua, utakufa usipotuma $1,000 sijui nini.
Yeah.
Sasa ambacho nakiona, wewe unaonaje haya matangazo ya waganga haya ambayo unaona kama hivyo sasa hivi pia imekuingiza matatizo, bado utaendelea kuyapokea ama imekupa fundisho sasa hivi?
Hapana, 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 hapana. Mimi matangazo ambayo sifanyi, nilikuwa siyafanyi kabisa kwa imani yangu. Haya ya waganga kwanza, haya ambayo yanasema sijui nisoma nyota, nisoma nini, hayo mwanzoni nilikuwa siyanania, alafu hayo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa mtu ameandika ana uwezo wa kutoa utajiri na nini, wa kufanya utengeneze pesa, lakini anauliza bwana, ukinipostia kwa wiki itakuwa shilingi ngapi?
Yeah.
Labda namwambia mimi nikikupostia kwa wiki ni 500,000. Ah, nipunguzie. Unamwambia wewe unaweza kutengeneza utajiri. Kwani wewe usinifanyie kwamba kwa dawa yako wewe nilikuposti kwa wiki usinipe milioni 2? Wewe bwana, naomba nikupe 70,000. Bro, wewe ni kama mganga, unaweza kutengeneza utajiri na umeandika hapa.
Alafu naona unalia njaa tu.
Unalia njaa kama sisi. Kwa hivyo wale ni watu ambao wananifaa sifanyi, lakini pia hata wote hao wenye matangazo ya mambo ya uzazi na yenyewe pia hawezi do, kwa sababu naona ni kama wanachukulia nafasi kwa sababu watu wengi wamefurahi kuona piga mpaka mtoto na nini, so wanajaribu kutengeneza hiyo mazingira ya kwamba watu waamini ya kwamba ni wao, umeona.
Yeah. Okay.
Lakini mimi muda wote nataka niwaambie Watanzania wote wajue ya kwamba ni Mungu Mwenyezi ndiye ambaye amenifanikisha na ndiye ambaye amenisaidia mimi kuweza kupata mtoto au mke wangu kupata ujauzito. Ni nguvu za Mungu mwenyewe ambaye anafanya kazi nzuri na anaweza kumgusa mtu yeyote yule ambaye anatamani kuweza kupata mtoto akapata mtoto, na si vinginevyo, au kwamba kuna watu wamefanya au mtu amejitahidi au aposti au nini.
Okay. Asante sana MC, nadhani hiyo pia itawafundisha watu wengi pia. Umefanya vizuri sana kumchukulia hatua, kwa sababu kama hivyo unaona anatapeli watu, watu wanatuma fedha, na isije kuwa nguvu za soda, lakini alafu kesho ukaamka hasira zimeisha.
Yeah. No. Mimi niko CS9. So na mazungumzo na wakili wangu Jebra Kambole, so anajaribu kuangalia kwa nani, na nafikiri kwa hivyo jinsi ambavyo amepost na nini, tuweze kumuonyesha ili ajue ya kwamba awamu hii ya tano sio awamu ya matapeli. Awamu ya tano ya John Pombe Magufuli ni awamu ya kufanya kazi, na ndio maana hata Mheshimiwa John Pombe Magufuli kupitia kwenda kujiandikisha NIDA na nini, ni aweze kupambana na hao ambao walikuwa wanaingiza hela kwa kutumia simu, kupiga simu na nini, na kitu ambacho kimefanikiwa sana. So tunataka wote ambao wanatumia ujanja ujanja kuishi katika awamu ya tano, hamna nafasi hiyo, kwamba mtu yote ambaye ni kijana afanye kazi kwa bidii, ajitume, afanye hivyo na aweze kwenda vizuri. Lakini mambo ya kutumia mtu fulani, kutumia jina la mtu fulani, alafu bila hata kumwambia kwenda kufanya kitu ambacho sio sawa, lazima tuonyeshe kwamba hiyo sio sahihi. Yeah. Lakini nimeongea kwa sababu mtu ambaye alifanya hivyo ni dada moja tu Masipeti, na niona ameposti, ameweka, na mimi baada ya watu kuniambia mpaka saa 6 naona huyu Masipeti bwana anasema ni yeye ndo amekusaidia, na ni yeye ndo, nikaona no, hamna kitu kama hicho, na mimi nikaongea naye na nitumie na nini video ambazo picha ambazo niko nazo, na baadhi ya picha ambazo yeye anaonekana na posti anaongelea na nini ambazo niko nazo, na mimi mwenyewe nilimpigia naye akakiri na akaposti kwamba bwana, sio kweli, mimi sijafanya hivyo, akanusha.
ICMC, mimi nashukuru sana, nikuache wewe upumzike na kitoto chetu hapo. Kila laheri bwana.
Yeah, mimi nashukuru bwana bro. Sasa hivi ndo muda mzuri sasa wa kwanza wa mkesha. Lakini pia ni muda mzuri sana wa kuimba nyimbo ambazo sio lazima ziwe kanyaga, lakini nyimbo ambazo unajua tu mwenyewe, ajijiji abubu abrrr ajajajaja, ndio muda wake huo kabisa.
Au sio?
Lakini mimi kwa uzalendo nilionao naweza nikamnyanyua mwanangu, baada ya kumfanyia ajijiji ajiji, nikamwimbia Tanzania Tanzania, ili kuweka roho ya uzalendo ndani yake.
I see, poa mzee mwenyewe, msalimie sana shemeji na mpe hongera kwa mara nyingine.
Bwana, na hamna noma, nashukuru sana brother.